Haijafanya vizuri. Na kwanza niliambiwa leo, nimesikia akiuliza kwa hivi kwa mtandao ati kwa ile kwa runinga. Ati oversight utakula oversight. Wacha niambie Bwana Otuoma na Bwana Odera. Oversight ndio watu wanakula, inawazuia kuiba. Na mkishindwa kuiba pesa ya wananchi, hiyo pesa inaenda kwa wananchi, inakuwa chakula kwa wananchi. So oversight inalisha watu. And I'm going to do my oversight strictly according to the book, the law and the facts. Sio siasa. The law and the facts ndio itafanya kazi. So kuniuliza mambo ya tumefanya at oversight na watu watakula. Ni vile Moi aliambiwa ule alipoulizwa, aliposema kwanza katiba kileta katiba itaongeza sufuria ya ugali. So alijibiwa. Akaambiwa ndio haitaongeza sufuria ya ugali, lakini itakuzuia wewe kuiba sufuria ya ugali yetu. Sisi kila mtu atabaki na sufuria yake ya ugali, hutaiba ya mwingine. Katiba itafanya hivyo. So hata hii barabara hii nini, hii oversight yangu inawazuia kuiba ndio wananchi wapate haki yao. So msianze kuropoka hapa kama pilipili nguruwe nini? Mbuzi imekula pilipili ati mnaominja mnaongea. Na hivi vitu vingine nafanya hamwezi kuelewa. Wewe Odera utaelewa kweli hivi vitu nafanya kule kotini? Wewe Otuoma utaelewa kweli? Hii si magonjwa ya ng'ombe yenyewe unaelewa. Sheria si magonjwa ya ng'ombe. So uachana na hiyo vitu. Hata unaona kama mawakili unaleta kotini zina wanyoanga bila maji. Sasa unaniuliza nini? Ile vitu kama ile vitu ilikuja ya ile mambo ya health yenye President Ruto na President Trump walisign. Hata wanachukua health data ya wananchi wa Kenya wapeleke ng'ambo. Health data ni ya mtu binafsi, sio ya serikali. So lazima huyo kama ni namna kama anataka kufanya research kwa mtu, lazima huyo mtu aweke idhini. Sio tu kutufanyia namna hiyo. Pia serikali ya Amerika haiwezi kutuambia mpange bajeti yenu namna hii namna hii namna hii, hapana. Tuko na katiba inasema bajeti iende kwa bunge. Na huyu mwenye kupiga magoti huyu Mary Emaase huyu. Wewe ulikuwa deputy chair wa budget kwa parliament. Kwani hukuelewa kazi yako ni nini? Ni kupiga magoti. Kazi yako ilikuwa kupanga miradi ya serikali ili bajeti ikitimizwa kila eneo inapata maendeleo. Na hii serikali ya Kenya imetungwa kwa njia kwamba sio kupiga president magoti. Ni kuenda kwa bunge, wana wabunge wanawakilishwa, wanaenda bungeni, wanapitisha bajeti, wanapatia president, anatimiza hiyo bajeti. Na kila eneo inapata maendeleo. Kila mtu Kenya hii analipa ushuru. So maendeleo haitategemea ati umepiga magoti ama umesimama straight. Hiyo magoti yenu ya bend over, wacheni kutuambia hapa mbele ya watu. Mnatuletea aibu.
Naomba tu swali kidogo.